Leo ni siku ya kuuaga mwezi wa nane, tarehe 31 ya mwezi wa nane mwaka 2016. Agasti bye bye, tutakutana tena wakati mwingine. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante sana kunitakia kazi njema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesitisha kufanya maandamano ya kupinga udikteta UKUTA, ambapo kimemwomba Rais Dr. John Magufuli kukaa nao katika meza ya mazungumzo. Taarifa ya Ruiza Gedius inasomwa kwako na Saleh Masud.
Katika jitihada za kudumisha amani nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesitisha mpango wake wa kufanya maandamano nchi nzima ifikapo Septemba mosi yaliyolenga kupinga udikteta nchini maarufu kama UKUTA. Kwa sasa maandamano hayo yamesogezwa mbele hadi Oktoba mosi mwaka huu, ambapo Chadema imemuomba Rais John Pombe Magufuli kukaa meza moja na viongozi wa chama hicho ili kumaliza mgogoro huo. Kusitishwa kwa maandamano hayo kumetangazwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kufuatia makubaliano baina yao na viongozi wa dini.
Tumesikiliza na kutafakari wito wao wa kuahirisha UKUTA kwa wiki 2 au 3 ili wapate fursa ya kuzungumza na Rais Magufuli na serikali yake. Huu ni wito wa busara na wenye kulijali taifa letu na wajibu wake. Sio wito unaopaswa kupingwa kwa sababu nyepesi nyepesi.
Na baada ya tamko hilo, Mbowe akatoa wito kwa wanachama na viongozi wote waliokuwa wameshajiandaa kufanya maandamano hayo na kuwataka kuwa na subira.
Viongozi wetu wa ngazi zote wa Chadema pamoja na wanachama, waheshimiwa wabunge wakiwemo, waheshimiwa madiwani, wafuasi na mashabiki wetu na Watanzania wote popote walipo, kwamba tunaahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kuanzia kesho Septemba mosi.
Hongera kwa Chadema kusitisha maandamano, kwani taifa linahitaji watu wafanye kazi ili kujiletea maendeleo.
Kama kuna kitu cha busara kimefanywa na chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo ni kuweka maslahi ya taifa mbele. Tushikane mkono, hili taifa ni la kwetu, tunatakiwa tulijenge. Tofauti zinakuwepo, lakini ni kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika kuelekea maadhimisho ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwake limefanya shughuli za kijamii ikiwemo kutoa huduma za afya bila malipo na kufanya usafi wa mazingira. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Hawa ni baadhi ya madaktari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wakitoa huduma za afya ikiwemo upimaji wa magonjwa mbalimbali kwa baadhi ya wananchi wa kata Kunduchi. Upimaji huo wa afya umefanywa na madaktari wa Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC, ambapo baadhi ya wananchi waliopatiwa matibabu wakatoa mitazamo yao kuhusu huduma hizo.
Nimepima, nimejiona niko vizuri, ila kwa upande wa pressure nimeambiwa nifanye mazoezi. Nifanye mazoezi, si haiko nyingi, kuna kama 120 kwa 80.
Kwa jumla ni nzuri, mimi mwenyewe nimezifurahia.
Umepima nini na nini?
Nimepima pressure, uzito, nitapima na sukari na HIV.
Lusekelo Mwakelu ni tabibu katika zahanati ya Kunduchi ambapo anatoa wito kwa jeshi hilo.
Huduma hizi inaonekana zinapokelewa vizuri na watu wanazipenda na wanazikubali vizuri. Basi mimi ningeshauri ni vizuri zikawa zinafanyika mara kwa mara, tupate ushirikiano kama huu mara kwa mara, ili tusaidie kuweza kuwatolea huduma watu wengi kadri iwezekanavyo.
Msafara wa watu mashuhuri na waandishi wa habari zaidi ya 50 umeondoka leo jijini Dar es Salaam asubuhi kwenda kuungana na mamia ya watalii wa ndani na wa nje walioko maeneo ya Rujewa na Wanging'ombe kushuhudia tukio la kihistoria la jua kupatwa kipete hapo kesho. Doto Bahem na Prosper Mfugale wenyewe wametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni msafara wa watu 50, miongoni mwao wakiwa ni watu mashuhuri, waandishi wa habari wa Clouds Media Group pamoja na kutoka vyombo vingine vya habari, wakipanda basi kuelekea Rujewa kwa ajili ya kushuhudia tukio la jua kupatwa kipete litakalotokea hapo kesho. Jaji mstaafu Thomas Mihayo ni mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini TTB, ambaye mapema leo asubuhi amefika katika ofisi za Clouds kwa ajili ya kuaga msafara huo ulioanza safari yake katika ofisi hizo.
Tunawathamini sana kwa ujumla wenu na mmoja mmoja. Utalii wa Tanzania unawategemea kwa njia ya pekee na kwa umuhimu wa pekee, kwa sababu nyie wote wakati mwingine mnaweza msijijue na msijielewe, lakini mnaleta hadhi kubwa kwa nchi yetu, hasa katika tasnia ya utalii.
Miongoni mwa watu mashuhuri walioondoka na msafara huo ni William Malecela maarufu kama Lemutus. Hapa anazungumzia umuhimu wa safari hiyo.
Hiyo ni shughuli ambayo naamini kabisa kwamba it's good for the nation na it's good for the public, lakini the best of all ni kwamba ni good for the tourism.
Huko katika kijiji cha Litundu wilayani Wanging'ombe leo kutafanyika mkesha utakaoambatana na wageni watakaofika kushuhudia tukio hilo, ambapo mapema leo wafanya biashara wameonekana wakijenga vibanda katika eneo hilo kwa ajili ya kuuza vinywaji na chakula. Tukio hilo la kihistoria linatarajiwa kuonekana kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, ambapo wataalamu wa masuala ya astronomia wanashauri watu watakaoangalia jua wakati wa tukio hilo kutumia vifaa maalum.
Asanteni sana kwa wale wote ambao mmejitolea kwa ajili ya kutuwakilisha mahali hapo, lakini Rungwe Express pia asanteni kwa kazi nzuri ambayo mmeamua kufanya kwa Tanzania. Wakati wa Tanzania kesho wakisubiri kwa hamu tukio la kihistoria la kupatwa kwa jua, serikali ya mkoa wa Shinyanga imewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea na shughuli zao za kawaida za kujitafutia riziki. Azizi Kindamba yeye aliyoko mkoani humo ameandaa taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Kwa kawaida umri unaposogea na majukumu nayo huwa yanaongezeka, na hapo ndipo familia, marafiki na watu wanaokuzunguka hutegemea mengi kutoka kwako.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Wanafalsafa wa maendeleo wamewahi kunukuliwa wakisema suluhu ya changamoto za maisha ni kufanya kazi kwa bidii, falsafa ambayo hata serikali ya awamu ya tano inaitumia kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu. Katika kutekeleza falsafa hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack amewataka wananchi wa mkoa huo kuitumia siku ya kesho kufanya kazi.
Na niwaambie wananchi wa Shinyanga kwamba wanafunzi wote waende shuleni wakasome na walimu waende wakafundishe. Wafanyabiashara wote waendelee na biashara zao kama kawaida, na wananchi wote waendelee kufanya shughuli zao kama wanavyofanya kawaida. Usalama upo wa kutosha. Na niseme Shinyanga hatujaambiwa kwamba kuna maandamano. Hakuna mtu aliyekuja ofisini kwangu akaniambia kuna maandamano. Kwa hiyo sisi tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na ninaamini kwa wananchi wa Shinyanga hatuna maandamano.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa ameelezea kipaumbele cha mkoa huo ambao utafanyika msimu wa Fiesta 2016 mwishoni mwa wiki hii.
Tukisema kipaumbele cha mkoa wa Shinyanga ni elimu. Elimu kwanza, mambo mengine yote yanafuata. Ndio maana tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba tunamaliza kwanza zoezi la madawati ili tuweze kusimamia ufundishaji na ujifunzaji kwenye shule. Lakini tukitoka hapo tumeshajipanga kujenga vyumba vya madarasa lakini na nyumba za walimu, ili walimu wetu sasa waweze kufanya kazi wakiwa karibu na shule, lakini waweze kupata mazingira mazuri ya kufundishia.
Kuhusu utekelezaji wa agizo la kuitumia siku ya kesho kufanya kazi, Clouds TV imezungumza na baadhi ya wananchi katika eneo la Maganze mkoani humo, na hapa wanaelezea msimamo wao.
Wananchi wenzangu wa Shinyanga, hasa vijana wenzangu wajasiriamali, tukafanya shughuli zetu za kawaida, tuachane na mambo ya maandamano kama uchaguzi ulishapita, sababu mimi mwenyewe ni mwanachadema damu kabisa, lakini siwezi kuandamana.
Kwa ushauri wangu, watu kesho wangeendelea na shughuli zao kama kawaida. Haya masuala ya kuandamana wangeyapuuza tu, hayana msingi wowote wala hayana mantiki yote.
Wakazi wa Shinyanga na mikoa mingine ya jirani wanajiandaa kuupokea msimu wa Fiesta unaoambatana na kampeni za fursa pamoja na tamadunika mwishoni mwa wiki hii.
Suluhu ya changamoto katika maisha ni kufanya kazi, na si kufanya kazi, ni kufanya kazi kwa bidii. Utabiri wa hali ya hewa kikanda kwa nchi zilizoko katika pembe ya Afrika ikiwemo Tanzania kwa msimu wa mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu Ambao umetolewa nchini Uganda unaonyesha kwamba maeneo ya kutarajiwa kukumbwa na mvua za chini ya wastani. Ntebashima Edward aliyoko nchini Uganda, yeye ametuangazia utabiri huo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Utabiri wa hali ya hewa kwa nchi zilizoko pembe ya Afrika ikiwemo Tanzania huenda ukawa kama shubiri kwa wakulima.
The numbers for each zone include the probabilities of rainfall and mean temperatures in each of the three categories.
Hii ni kutokana na utabiri huo kuonyesha maeneo mengi ya nchi hizo kukumbwa na mvua za chini ya wastani na machache kuwa na mvua za juu ya wastani. Mtaalamu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA Helen Msemo anatumia mkutano wa 44 wa hali ya hewa kwa nchi zilizoko pembe ya Afrika GACOF uliofanyika nchini Uganda kufafanua zaidi utabiri huo.
Tumeweza kuangalia joto la bahari katika bahari ya India ilikoje, bahari kuu ya Pacific ilikoje, na viashiria vingine kama upepo.
Je, utabiri huo una athari gani kwa wakulima na wafugaji nchini? Huyu hapa mtaalamu wa masuala ya chakula kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania.
Tunatarajia kwamba itaweza kusumbua katika uzalishaji wa mazao kwa sababu wakulima wetu sisi wengi sana wanategemea kilimo cha kutegemea mvua.
Na hii ndio tahadhari inayotolewa na mtaalamu huyo kwa wakulima na wafugaji nchini kutokana na maeneo mengi kutarajiwa kukumbwa na mvua za chini ya wastani.
Waanze kulima mazao ambayo yanaweza kustahimili ukame, na wale ambao walikuwa na mifugo mingi waweze kuipunguza ile mifugo yao ili iweze kuweka akiba ya chakula.
Baadhi ya nchi za pembe ya Afrika zilizoguswa na utabiri huo wa hali ya hewa kikanda ni pamoja na Tanzania ambayo inatarajiwa kutoa utabiri wake Septemba 5 mwaka huu, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Sudani pamoja na Sudani ya Kusini.
Wanafunzi wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbande jijini Dar es Salaam wamekumbwa na sitofahamu baada tu ya kukosa namba za mtihani wa kuhitimu masomo yao. Rachel Chizoza ana undani wa habari hii ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kila mwanafunzi anaposoma anakuwa na ndoto zake maishani baada ya kuhitimu masomo yake, na shauku kubwa huwa ni kufanya mtihani wa mwisho ili aingie kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Lakini kwa wanafunzi wa chuo cha ufamasia cha Royal kilichopo Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ndoto zao zinaelekea kuyeyuka baada ya kukosa namba za mtihani licha ya kuwa wamezilipia kama wanavyoeleza.
Namba za mitihani zilivyotoka, ikaonekana kuna baadhi ya wanafunzi tuliofikia 22 tumekosa hizo namba. Unaona, baada ya kufuatilia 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 kule wizarani hatukupata majibu ya msingi.
Mwaka kwanza tulilipia hela mtihani. Mtihani huo hatukufanya. Na tulipofuatilia wizarani jana tukaambiwa kwamba pesa hizo zilirudishwa kwenye vyuo husika na wanafunzi wengine wa vyuo vingine walirudishiwa pesa hiyo, ila sisi hatukurudishiwa. Sasa inakuwaje tukose namba kwamba tumechelewesha kulipa hela wakati na mwaka kwanza hajafanya kazi?
Wanafunzi hao wameelezea kwa sasa wapo njia panda kutokana na chuo kuwataka waende kuhoji wizarani.
Tulianza kufuatilia hatukupata majibu stahili, ndio tukabidi tuende wizarani. Wizara ndipo walipokiri kwamba tatizo ni uzembe wa chuo, lakini hata hivyo hawakutoa kwamba ni nini hatima yetu.
Kama hizo namba watatuletea, watuletee na tujue kama tunafanya mtihani, kwa sababu kwa muda huu tunashindwa tusome au tusisome, yani wametudiscourage kwa ufupi.
Kwa upande wa chuo, mratibu wa chuo hicho Aidan Mkandara yeye amedai kukosekana kwa namba hizo kumetokana kucheleweshwa kwa fedha za mitihani.
Deadline ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 2016. Kwa wanafunzi waliokuwa wamelipa hiyo hela mpaka itarehe ndo namba zao zimetoka, ambapo wametoka namba 25, wanafunzi 25. Na baada ya hizo namba kutolewa kutoka wizara, chuo kilifuatilia kwa nini hao wengine hawakupata namba. Majibu yaliyopatikana kutoka wizarani ni kwamba watu wamechelewa kufanyaje kulipa hiyo hela mtihani.
Clouds TV itafuatilia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ndiyo yenye dhamana ya kutoa namba hizo za mitihani ili kujua hatma ya wanafunzi hao.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe pia jicho lake halifumbi siku zote, nakuwa wazi tu. Leo pia analo jambo. Ni jambo gani? Tafadhali na kuombe ungane na jicho la mwewe.
Shule ya msingi Sovi iliyopo kata ya Mtwango wilayani Songwe, licha ya kuanzishwa miaka 43 iliyopita, lakini ukifika hali iko hivi.
Hebu ishuhudieni wenyewe. Haya ndiyo mazingira wanayosomea watoto hawa. Licha ya shule hii kuwa na changamoto ya uchakavu wa nyumba za walimu na upungufu wa vyumba vya madarasa, lakini hata haya machache sakafu yake inatia huruma jamani. Wanafunzi wanaosoma hapa wanashindwa kabisa kuzingatia masomo baada ya kuzidiwa na vumbi linalosababisha wakohoe kila siku wakati mwalimu akifundisha. Mbali na vumbi hilo, wahusika tambueni, wanafunzi wanaosoma katika madarasa haya wamechoka kupigwa na baridi kupitia katika haya madirisha. Madirisha yamechoka jamani kwa uchakavu, vioo vimemwagika, vinaomba msaada hapa. Si mnaviona wenyewe? Hebu vitizameni vizuri. Mwewe anawauliza wahusika, hivi hampiti kufanya ukaguzi katika shule hizi? Na kama mnapita iweje basi muache wanafunzi wasovi wabue vumbi badala ya kupewa elimu? Kwa miundombinu hii Mwewe afanyie nini wakaguzi wa shule wilayani Njombe? Au mnadhani ukaguzi ni kupitia tu maendeleo ya masomo? Wahusika, acheni hizo. Hebu nendeni mkaikarabati nyumba za walimu na vyumba vya madarasa ili watoto wanaosoma hapa waone ile thamani ya elimu bure. Sawa eh? Basi kutoka shule ya msingi Sovi iliyopo kata Mtwango wilayani Songwe, Mwewe ameonyesha na kisha huyo anaelekea zake Rujewa kushuhudia huko kupatwa kwa jua kipete.
Hakuna la kuongoza. Hayo ndiyo mambo ya Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.